Kile Mungu anahitaji, what God requires, kile Mungu ana require from the righteous. Tukiwa wenye haki wa Mungu, Mungu anataka nini kutokana na sisi? Ni nini Mungu anataka tujue kama wenye haki? Hili wakati tunasema ya kwamba you never let the righteous fall, ni nini tumeshikilia ambayo inaonyesha the adui ya kwamba hivyo ndivyo neno linavyosema ya kwamba itakuwa vema na wenye haki na wataanguka. Maandiko inasema tumepandwa in the house of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatuko hapa kuongezea idadi. Psalms 92 tulisomaje? We are planted in the house of God. Tumepandwa katika nyumba ya Bwana wapendwa, na tukipandwa hakuna pepo yeyote ina uwezo wa kukung'oa. Wewe mwenyewe ndio unaanza toka uende. Hallelujah. But when we are planted in the house of God, we know the reason why we are in the house of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Point number one ambayo Mungu anahitaji, requires from us as the righteous of God, as the people of God, as the sons of God, is knowing the truth. Knowing the truth. Ukisoma Ephesians chapter 6 kuanzia mstari wa 10 pale inateremka inapeana kuhusu the armor of God. Inaongea kuhusu the belt of truth. I don't know why the truth imelinganishwa na the belt of truth. Ya kwamba mtu akijifunga mshipi inamaanisha kwamba amefunga mshipi maana hataki hicho amevaa ama kile ako nacho kianguke. Kumaanisha wapendwa, kama tutaweza to receive what is iko na mark yetu kutoka kwa Mungu, ni mpaka tujue ukweli wa neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni mpaka tushikilie ukweli, si stories za watu, vile watu wanaendelea, vile wanasonga. Ni mpaka tujue, we must be equipped. Ni mpaka tuwe tumejaa na kushikilia ukweli wa neno la Mungu. That is why you see Jesus baada ya kutoka maombi na ameongozwa na Roho Mtakatifu in the wilderness, fasting and praying 40 days and night. The first person alikutana naye ni Shetani, na anamwambia badilisha mawe haya yawe mikate. Lakini he had the truth of the word of God. Anamwambia the Bible says, hakumwambia nimetoka wilderness, hakumwambia nimetoka kufunga na kuomba, alimwambia the Bible it is written. That means he spoke the truth. Alishikilia the truth of the word of God. Na ili wapendwa tuweze kuona Mungu hakitupigania kama kanisa, hakitupigania kama familia, hakitupigania katika biashara zetu, ni mpaka tushikilie ukweli. Haleluya. Ni mpaka tushikilie ukweli. Wacha tusome the book of John chapter 8 verse 1 and 32. Bible says, then Jesus said to those Jews who believed him, if you abide in my word and you are my disciples, indeed, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Hallelujah. Ya kwamba anaambia Jesus Christ anafundisha kuhusu ukweli ya kwamba kama watashikilia hizi amri za Bwana, wakumbuke wao they are disciples of God, not only jina tu, lakini wajue ukweli, ukweli utawaweka huru. First, we cannot serve God if we are not free. Na kile utufanya for us to have ama to receive the freedom, it is the word of God. We cannot serve God effectively without kitu inaitwa spiritual freedom. And that is what Jesus was speaking about. Spiritual freedom, kwamba uhuru wa kiroho ambao tunapokea kupitia neno la Mungu. Tukijua ukweli, ukweli unatuweka huru. Ukiongea ukweli wa neno la Mungu, God will stand, atasimama na wewe, atakutetea. Na ndiposa Ayubu alisimama na ukweli, anaambiwa alaani Mungu, lakini alisimama na ukweli, alijua who God is, na ndio maana anasema ya kwamba nilikuja duniani tupu na nitarudi tupu, maana he had the truth in his heart. Na ukweli ulikuwa umemweka huru ambao hata mke wake angeguza. Jina la Bwana lipewe sifa. Friends, wakati tumepokea na tumejua ukweli, truth empowers to defeat the devil. Ukweli, ukijua ukweli, whether devil like it or not, hana access ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wapendwa, tukishikilia ukweli, hakuna Of God. The truth number one, our battle has been won. Lokama hasahanda. The battle, our battle has been won. Not that we will win. The battle tumeshashinda watu wa Mungu. We are fighting from victory, not for victory. Jina la Bwana lipewe sifa. It is not like vile wanajeshi huenda kwa vita, wanajua wengine hata yule ambaye atauliwa kwa vita hajui. Lakini our battle friends, tuko na assurance already even kabla tuingie in the battlefield ya kwamba the battle is already won. Hallelujah. And that is why Jesus Christ on the cross alisema it is finished. Ya kwamba it is won. Hallelujah. Ya kwamba watu wa Mungu, wakati vita tumekumbana na vita in this world, tujue ya kwamba hatupigani tushinde. We have already conquered. Bible says we are more than conquerors in Christ Jesus. Hallelujah. Na ukijua huo ukweli, ukijua kwamba you are not fighting to win, you will always win. Ukijua haushindani ushinde, you have already umeshinda tayari, hautawahi kushindwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa Mungu anaambia Yehoshafati, take your position, the battle belongs to God.